Okay, na wakaribisha sana katika mahubiri ya asubuhi ya leo. Ninaamini kwamba Bwana amekuwa mwema katika maisha yako ukiwa pale nyumbani ambaye unayetutazama. Ninaamini Mungu amekuwa pamoja na wewe hata kama haukuenda kanisani kwa sababu ya sheria ya president wetu. Ninataka nikwambie kwamba siku ya leo nataka nikuletee neno katika mahali ulipo. Kwanza mimi ni Reverend Kennedy Nyangara Ogaro, mchungaji wa Nyamataro PAG. Nataka nikuletee mahubiri asubuhi ya leo kutoka kitabu cha Second Chronicles chapter number 7 verse 11 through verse 14 ambayo inasema hivi katika lugha ya Kiingereza: Thus Solomon finished the house of the Lord and the king's house, all that Solomon had planned to do in the house of the Lord and in his own house, he successfully accomplished. Then the Lord appeared to Solomon in the night and said to him, I have heard your prayer, and I have chosen this place for myself as a house of sacrifice. Verse 13, when I set up the heavens so that there is no rain, or command the locust to devour the land, or send pestilence among my people, if my people who I called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and heal their land. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya neema umenipatia Bwana kuzungumza neno lako mbele ya watu wako wanaonitazama. Naomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana ukapate kutubariki. Ninapoenda kunena neno hili kwa muda mfupi, neema yako ikaweze kuwa juu yetu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, na mtu wa Mungu asema amina. Amen. Hivyo nataka niweze kukukaribisha katika mahubiri ya siku ya leo ambaye Bwana ameweka katika moyo wangu. Mahali ambapo nimesoma neno la Bwana linazungumzia kuhusu Mfalme Solomon ambaye aliyejenga nyumba ya Bwana. Alipojenga nyumba ya Bwana, akakamilisha kujenga nyumba hiyo, akaweka kile kitu ambacho kilichohitajika katika nyumba hiyo. Biblia inasema kwamba Mungu akaweza kumtokea akamwambia, nimechagua mahali hapa, hii nyumba ambayo umeijenga kuwa nyumba ya maombi. Wakati mtakapokuwa mkikuja mahali hapa, mkiomba nitasikia. Kwa hivyo akamwambia kwamba nimeiweza kuitambua nyumba hii kuwa nyumba ya maombi, na akamwambia katika mstari wa 13 kwamba nitakapofunga mbingu kusiweze kunyesha, ama nikaweze kuajilia nzige sikaweze kuharibu nchi, ama nikaweze kuleta magonjwa ambayo hayana tiba. Verse 14 inasema kwamba ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watanyenyekea waweze kuomba na kisha baadaye watafute uso wangu, waachane na njia zao mbaya, nitasikia maombi yao na nikaweze kuwasamehe makosa yao, niponye nchi yao. Kwa hivyo mwenzangu, asubuhi ya leo naye nisikiza, nataka nikuletea habari kwamba wakati huu wa mwisho ama wakati karibu wiki mbili zimepita, tumekuwa na mambo katika nchi yetu ya Kenya na hata ulimwenguni kote ambayo imeweza kuleta uoga sana. Watu wengi wanaishi katika uoga, mpaka ndani ya nyumba watu hawakaribiani kwa sababu ya yale ambayo yameweza kutangazwa. Watu ndani ya nyumba wasalimiani, ukikutana na watu pale barabarani, wengine katika maduka, wengine mahali wanafanya kazi, hakuna kusalimiana, kanisa zimefungwa. Mambo yameweza kwenda katika njia ambayo hatukuweza kutarajia. Lakini nimekuja na habari katika asubuhi ya leo kwamba Mungu, nyumba ya Bwana ilipojengwa ikawa katika hali nzuri. Solomoni alipojenga nyumba akaweka kile kitu ambacho kilichohitajika pale ndani. Mungu akamwambia, nimetambua mahali hapa kuwa nyumba ya maombi, na wakati mambo yatawaendea vibaya, wakati nitakapofunga mbingu kwamba kusinyeshe, mvua isiwepo, wakati nitaweza kuajilia nzige zikaweza kuharibu nchi kama vile ziliweza ama zinaendelea hata sasa hivi katika nchi yetu ya Kenya, na wakati nitakapoleta magonjwa ambayo hayana tiba, Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia katika verse 14, lakini watu wangu wanaoitwa kwa jina langu Kama watanyenyekea waombe, waje njia zao mbaya, watafute uso wangu, basi nitasikia kutoka juu mbinguni. Nataka nikwambie mtu wa Mungu katika asubuhi ya leo, yale mapito tunayoyapitia katika dunia, labda ni kwa sababu tumeweza kumwacha Mungu, tumekataa kutii sauti ya Bwana, tumeachana na njia zake Bwana na maagizo yake. Kila mmoja anafanya vile anavyotaka. Watu wameweza kuoana, watu wameweza, wanasiasa wamepigana, wengine wameua wengine, watu makanisani wengine wameweza kupigana wa hapa na pale. Kuna mambo ambayo yanayoendelea katika ulimwengu. Kuna watu wanaabudu miungu, watu wametengeneza vitu mbalimbali za kuabudiwa mpaka imeweza kumchukisha Mwenyezi Mungu, na kwa sababu hiyo ameajilia vitu ambavyo wanadamu na walio na ujuzi hawawezi kuelewa kwamba watapata tiba namna gani. Asubuhi ya leo nataka nikwambie hivi, suluhisho la kupata ushindi katika maisha yetu mpaka tukaweza kumrejea Mwenyezi Mungu. Nataka kutangaza kwamba wale ambao ni wenye hekima, wale ambao tunaowaamini kwamba ndio watakaotusaidia, wameweza kuinua mikono yao juu, wamejisalimisha, wamesema hatuwezi. Watu pale Italia, watu kutoka pale China, watu Amerika, watu mbali katika nchi yote nzima ama ulimwengu mzima, watu wanasema kwamba hawajaona kwamba tutapata msaada namna gani. Asubuhi ya leo Bwana Yesu muweza mambo yote, simba kutoka kabila la Yuda, ako na uwezo kuleta mageuzi. Alienda Kana ya Galilaya akageuza maji yakawa divai. Hivyo anaweza kugeuza hali zetu katika siku ya leo. Anaweza kugeuza hali ambayo tunayoipitia. Na nataka nikwambie hivi kwamba usifanye moyo wako uwe mgumu. Muaminini Bwana na Bwana atatenda ishara na miujiza. Yale ambayo hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yale ambayo hayawezekani kwa madaktari, kwa Mungu yanawezekana. Yale ambayo hayawezekani kwa watu wenye pesa, kwa Mungu yanawezekana. Yale ambayo the President of the Republic hawawezi, Mungu anaweza. Yale ambayo mabishop pamoja na wachungaji pamoja na manabii, watu wa kila njia hawawezi, kwa Mungu yanawezekana. Asubuhi ya leo nataka nikwambie kwamba usife moyo, wewe muumini ambaye umemwamini Bwana Yesu, usivunjike moyo ukiwa pale nyumbani useme kwamba ulimwengu umefika mwisho. Hapana, muaminini Bwana na Bwana ataleta ushindi mkubwa. Wakati njia ya mwanadamu imefika mwisho, Mungu ana njia, maana Kristo Yesu ndiye njia, ukweli na uzima wa milele. Mwaminini Bwana na Bwana atatenda mambo makubwa katika maisha yako. Biblia inasema kwamba akamwambia, kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu wataachana na njia zao mbaya, waweze kuomba, watafute uso wa Bwana, nitaponya nchi yao. Hivyo nataka nikwambie hivi, nchi itaponywa watu wakinyenyekea. Nchi itaponywa watu wanapoomba Mungu. Nchi itaponywa watu wanapomtafuta Bwana, na Bwana atusamee makosa yetu yote, na kisha baadaye tutapata ushindi na amani katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu wako nyumbani, watu kutoka mahali ambapo walikuwa wanafanya kazi wamekuja nyumbani, wako pamoja na sisi hapa. Watu makanisa yamefungwa, biashara zimefungwa, watu wanatandikwa usiku kweli kweli, watu wanalia kila mahali. Nataka nikwambie suluhisho letu ni kwa Bwana Yesu mwana wa Mungu aliyeshinda kifo na mauti, katika jina la Yesu Kristo. Nataka niweze kwenda kuomba pamoja na wewe, nikwambie kwamba wakati janga hili ambalo limeweza kutufinya sana, wale ambao wamemwamini Bwana Yesu wanaweza kuendelea na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Usivunjike moyo, mwaminini Bwana, napoenda kuomba pamoja na wewe, na Bwana atakutendea mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu uamini na niweze kuomba pamoja na wewe katika asubuhi ya leo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, Mungu muweza mambo yote, tunakutegemea kama taifa, tunakutegemea kama kanisa, tunakutegemea kama wa ulimwengu. Tunaomba kwamba katika jina la Yesu wa Nazareti ukaweza kutusaidia, tunyoshe mkono wako wa kulia, ulete mabadiliko, ukatufute majosi ambayo watu wengi wameweza kupitia. Kuna wengine wamekufa, wameacha watu wao. Kuna wengine, Bwana wa majeshi, ni wagonjwa, wengine wanajishuku. Katika jina lipitalo majina yote, naomba kwamba ukatutembelee Bwana, ukatusamee makosa yetu, ukaweze kutugusa mara nyingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tenda mema, utuonekanie katika njia zote, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hatuna tegemeo katika wakubwa wa dunia, hatuna tegemeo katika pesa zetu, haziwezi. Hatuna tegemeo katika viongozi wetu. Wewe peke yako ndiye uliye na uwezo na nguvu.
Uweze kuinuliwa na utukuzwe milele yote, maana utaponya nchi yetu, utaponya maisha yetu, utaponya ndoa zetu, utaponya watoto wetu, utaponya taifa letu kwa jina la Yesu Kristo. Asante, maana wewe ni muweza, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Natangaza ushindi na baraka katika asubuhi ya leo, amani katika familia za watu wako wanapokuwa pale nyumbani. Bwana, ukasikilie imani yao, usiwaache wakaweze kupotoka, usiwaache wakalemewe Bwana na mizigo mizito, waje kwako wapate ushindi na baraka kwa jina la Yesu. Pokea utukufu na heshima kwa yote na vyote, maana wewe ni Mungu. Tumenyenyekea ukapate kuinuliwa juu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, na mtu wa Mungu asema amina. Amen. Bwana akubariki sana, Bwana akupiganie na Bwana akutendee mema. Unapokuwa pale nyumbani, wewe muumini unaweza kufanya kazi ya Bwana katika kutoa sadaka zako, katika kutoa fungu zako katika nyumba ya Bwana, na Bwana atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kutazama hiyo namba ambayo inaonekana katika hiyo runinga, na hiyo namba utatoa sadaka zako hapo na zitafikia katika nyumba ya Bwana ili jina la Bwana liweze kuinuliwa. Pokea utukufu na heshima, ee Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana awabariki. God bless you.